Naitwa Zana Chande kutoka Chama cha Soka cha Wanawake Tanzania TWFA. Niko hapa na wachezaji wa timu ya taifa, tumekuja kumshukuru Rais Samia kwa kutupigania wanawake. Rais Samia amekuwa mlezi wa timu yetu tangu akiwa makamu wa rais na sasa ni rais, tunashukuru bado anaendelea kutupigania. Na kilichotusukuma hasa ni kauli yake ya wiki iliyopita alipozungumza na wanamichezo Ikulu. Alikumbusha kwa mamlaka za soka wawafanyie nini wanawake baada ya kustaafu mpira. Akitoa mifano mingi, kuna wachezaji wengi wamefanya vizuri huko nyuma, lakini sasa hivi maisha yao yako sio mazuri. Kwa hiyo alikumbusha Mama Samia kama mzazi, nadhani alipata woga kidogo kwamba wanawake wanafanya vizuri alafu itakuwaje maisha yao baada ya soka. Kwa hiyo tunamshukuru kwa hilo mama yetu kwa kuwakumbusha watu wa TFF na wadau wa soka kwa ujumla kwamba wanawake hawa leo wanatuletea makombe, tunafurahia, tukumbuke na maisha yao baada ya kustaafu mpira.
Kwa jina naitwa Esther Mabanza, ni mchezaji wa timu ya taifa ya wanawake. Napenda kumshukuru na kumpongeza Miss Samia Hassan Suluhu katika utendaji wake na masuala yote mazima ambayo ameweza kuyaonyesha katika soka la wanawake. Vile vile amekuwa akitusupport sana, amekuwa na sisi kama mlezi wa timu hii ya wanawake. Ameweza kuonyesha support au udhamini mkubwa sana hata katika vilabu vya timu ya wanawake. Ameweza kudhamini mashindano ya CECAFA Championship. Hivyo basi kupitia yeye tunampongeza sana katika swala hilo. Vile vile tuendelee kumwomba kupitia yeye na wadau wengine, itatuletea chachu katika mpira wa wanawake wa miguu, hata katika masuala mazima ya udhamini, tuweze kupata udhamini wa kutosha katika swala la mpira wa miguu.
Twiga Stars. Nilikuwa nimekuja hapa kumpongeza rais wetu Mama Samia Suluhu kwa ushirikiano wake, kwa jinsi ambavyo anatujali sisi wachezaji, jinsi ambavyo anajali mpira wa wanawake, jinsi ambavyo anathamini michezo. Kuna kauli ambayo alizungumza Mheshimiwa Rais na watu wameipokea tofauti sana, lakini kwa sisi wachezaji hiyo kauli imetupa nguvu, imefanya tuzidi kupambana, kwa sababu hatujaona kibaya ambacho amekizungumza, bali tumeona ni kizuri, kwa sababu ametamani au anatamani sisi tufike pale ambapo anaona wachezaji wengine wanafika, aidha wa kiume au nchi nyingine. Kwa hiyo kwa kwetu sisi imetupa nguvu, na Mama Samia ni kama mama, kama mlezi kwetu. Kwa hiyo mzazi anapokuambia kitu inatakiwa ukae na ukifikirie. Sisi ni warembo, sisi ni wazuri tu kama wanawake wengine, na tunatarajia kuwa wakina mama. Kwa hiyo swala la muonekano kwa upande wetu sisi ni kitu ambacho hakituumizi sana kichwa, kwa sababu mazoezi pia ambayo tunayafanya ni mazoezi ambayo yanatakiwa tujenge misuli yetu ili tuweze kupambana na timu zingine. Mchezo ambao tunacheza sisi, ndugu waandishi wa habari na Watanzania wengine, ni mchezo ambao unahitaji uwe strong, sio lele mama kama ambavyo watu wengine wanafikiria. Kwa hiyo always wanawake au watoto wa kike tumezaliwa tukiwa tumelegea. Na mchezo ambao tunataka tuucheze sisi ni mchezo ambao unatakiwa utumie nguvu, uwe strong. Kwa hiyo lazima tufanye kazi kubwa, lazima tufanye mazoezi makubwa ili tuweze kufikia ile level ambayo mchezo wetu unahitaji watu wa design hii wa ucheze. Kwa hiyo hatutoacha kufanya mazoezi ya nguvu ya kujenga misuli yetu, kwa sababu tunahitaji tufikie pale ambapo tunahitaji kufikia, na tutazidi kupambana kwa sababu tunaenda kupambana na watu ambao wanafanya mazoezi. Tutolee tu mfano leo tumeangalia Olympic hapa, tumeangalia timu ya Zambia mfano ulio hai kabisa. Tumemwona kuna mchezaji anaitwa Barbara Banda. Appearance yake leo hii umeenda tunaangalia pale jinsi alivyo tu, anajituma, anapambana, muonekano wake. Leo ya timu inafungwa 10 lakini anashinda 3 peke yake. Lakini tukasema asifanye mazoezi kwa sababu ataonekana kakomaa, kwa sababu ataonekana hivi, ni kitu ambacho hakipo. Kwa hiyo sisi tunakuahidi pia Mama Samia Suluhu Sisi tutafanya mazoezi, tutajenga misuli yetu, tutakomaa kwa kutetea taifa letu. Kiukweli kabisa, wengi tuko katika mitandao ya kijamii tunaona, au huko majumbani, mitaani, si wachezaji wa kike pekee ndio ambao wanavaa labda pensi au jinsi za kiume. Hata watu ambao hawashiriki mpira wa kiume wanayavaa au wanayatumia hayo mavazi. Watu wengi sana, lakini kwa kuwa watu tushajenga fikra kwamba haya mavazi mtu akivaa hivi ni mchezaji wa mpira wa miguu, kwa hiyo unaweza ukamwona mtu mwingine hata sio mchezaji lakini kavaa hivyo. Kwa hiyo swala la kuvaa na si kwamba ni wachezaji wote ambao wanavaa hivyo au kwamba kila anayevaa hivyo ni mchezaji, hapana. Mbona si tunavaa kikike na tunapendeza? Muda mwingi tunasuka, tunajipodoa, tuna makeup, tunafanya vitu vingi. Kwa hiyo havitubadilishi sana sisi kuwa kwenye kuwa mwanaume, tunastahili kuwa wanawake. Kuhusu mavazi, muda mwingine kila mtu anapenda mavazi ambayo anaona yanampendeza au anavaa anaonekana vizuri, ndio huwa anatumia. Unaweza ukavaa kikike, unaweza ukavaa siku ukavaa tu fulana lakini ni ya kiume, lakini wewe kama mwanamke ukivaa unapendeza, unavaa.
Asante kwa swali. Kauli ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, waandishi wa habari wengi na makundi mengi ya Tanzania wamechukulia kama jambo la siasa, lakini sio ipo hivyo. Yani msichukulie kauli kama ipo katika negative way. Hapana. Mama Samia Suluhu Hassan sio rais tu, ni kama mzazi kwetu. Siku zote mzazi atapokuwa anakwambia jambo fulani ni la kukuonya, kukukanya, na ili mradi utoke katika maadili ambayo anaona yeye sio mazuri, uende katika maadili ambayo yanampendeza yeye na hata jamii kwa ujumla. Kwa hiyo hii kauli nataka niseme tena upya, waandishi wa habari wengi mnaichukulia hii kauli kama jambo la siasa au katika njia ambayo haiendani na maadili ya mpira wa miguu wa wanawake, lakini sio kweli. Hii mama katoa kwa ajili tu ya chachu na kutuendeleza sisi katika kuwa tuonekane as a women, sio men. Kwa hiyo sasa mama katuonya, yule ni kama mzazi kwetu, sio rais tu, ni mzazi ambaye yeye akitoa jambo fulani kwamba hataki muende against na vile ambavyo anahitaji. Kwa hiyo sisi tumelipokea vizuri. Kwangu kama sisi hadi leo sisi tunaamizwa na vile rais ambaye anashikilia nchi anasema neno kama hilo ambao ameona kitu. Kwa hiyo sisi tunalichukulia vizuri, hatujafaidika vyovyote. Kwa hiyo tunaomba sisi msitugombanishe na mama. Kwa hiyo sasa nawaomba muwe tu nawaweka sawa, mchukulie katika positive way.